Karibu katika ulimwengu wa kustaajabisha, ni kustaajabishe. Hivi una habari kuwa idadi ya mifupa mwanadamu hupungua kadri umri unavyozidi kusonga? Kwa kawaida binadamu huzaliwa na mifupa 300, lakini cha kustaajabisha mpaka anapokuwa mtu mzima mifupa hupungua na kufikia hadi mifupa 206. Sababu hasa inayopelekea mifupa kupungua ni kwa sababu baadhi ya mifupa huungana na kutengeneza mfupa mmoja. Hii hutokea kipindi unavyozidi kukua kutoka katika utoto na kuwa katika utu uzima. Pengine ungependa kujua hii pia kwamba ndani ya sikio lako napo kuna mifupa midogo midogo. Labda hii pia inaweza kukuvutia kwamba mifupa mikubwa zaidi inapatikana kwenye hipsi, lakini kuna utofauti kidogo wa kimuundo kati ya mifupa mwanaume na mwanamke ya kiunoni au kwenye hipsi. Mifupa mwanaume kwa ndani katikati pameachia uwazi mdogo wa kawaida, lakini kwa mwanamke kuna uwazi mkubwa kidogo. Pameumbwa hivyo ili kumwezesha mtoto kupita wakati wa kujifungua. Hii ndio sababu utaona wanawake wengi wakishabalehe kiunoni panakuwa pametanuka, yaani kwenye hipsi, ambapo ni tofauti kidogo na wanaume. Basi sawa, endelea kustaajabika.